Ibada ya kwanza, ibada ya mwezi, ikiwa ni mwezi wa 11, tukiwa tunamalizana na maadui wale ambao wanafunga njia zetu na baraka zetu, kutuendea vibaya, kutuharibia kazi zetu, kutuharibia familia zetu. Tunaingia katika ibada hiyo sasa, na Mungu anatubariki. Adui ni nini ama adui ni nani? Adui ni kitu chochote ambacho kinakunyima amani, ni kitu ambacho chochote kinakufanya uishi maisha ya kukosa amani. Yesu akapeana mfano akasema, panzi alipanda ngano vizuri, na wakati wa kuvuna wale walikuwa wanavuna wakapata imechanganyika na magugu. Wanafunzi wakauliza, basi nani alipanda magugu na tulipanda ngano? Yesu akamwambia, wakati mlienda mkalala, adui alikuja akapanda magugu. Wakati tulienda tukalala, ndio walienda wakafunga biashara zetu, ndio waliiba nyota zetu, ndio walifunga safari wakaenda kutafuta mapepo. Adui anakujanga wakati mtu amelala, umelala kimaombi, umelala kiroho, basi atakuja na kuiba. Wakati wamelala, basi mtu akaenda akapanda akapanda kwa zile ngano. Yesu akasema, kusanyeni hizo magungu muyafunge matita. Basi wakakusanya, kwa sababu hii itachoma moto, lakini ngano muiweke kando peke yake. Hiyo ndio kazi ya adui. Chochote kinakunyima raha. Ugonjwa ni adui, kukosa pesa hiyo ni adui, msoto ni adui, umaskini ni adui. Kweli ama si kweli? Chochote kinakunyima raha, huyo ni adui. Kuna maadui ambao ni wanadamu, nao ndio wengi zaidi. Ha? Wanadamu, adui anakuja. Biblia inasema 10:10 John, shetani alikuja kuiba na kuua, lakini Yesu alikuja tupate uzima. Shetani alikuja kuangamiza na kudestroy. Watu wanapoenda kutafuta roho za shetani, basi wanga ni maadui wa Mungu, wanakuwa ni maadui wa Kristo. Watu wakienda kutafuta hizo roho, ama roho ya wivu ikiingia mtu, wanga anakuwa ni adui. Mtu akikuwa na kitu kizuri na roho ya wivu imuingie. Mtu mwenye hakutakii mema, huyo ni adui. Waganga na wachawi, hiyo hata usiongee, hao ni maadui. Na watu wengi wanakaa life ambao wanaishi leo kwa sababu ya kudhulumiwa na maadui. Watu wengi wanapitia matatizo ambao ni mkono wa mwanadamu ambao umehusika. 80% ama 70% ya matatizo watu wanapitia ni mkono wa mwanadamu. Ni mtu aliona wazazi wako vile wanaendelea vizuri, wakaenda wakafunga zile baraka, wakaenda wakakunena vibaya kule kazini, wakaenda wakachanganya makastoma zako, msinunue huko, vitu zake ni mbaya, ama anauzanga na dawa na pakanga dawa vitu zake, so msinunue huko. Adui alipoingia akaleta magonjwa, utashinda hospitali. Adui alipokuja akaleta mvurugano, akaleta madeni. Huyo ni adui. Adui anapoingia basi mambo huharibika. Chochote kinanyima mtu raha ni adui. Chochote kinafanya mtu akae bila furaha ni adui. Wakati yule mchawi anakemewa na mitume, alikuwa anaitwa Bar-Yesu, alikuwa nani? Basi ule Paulo anamwambia adui wa haki yote waachi kuzipotoa njia za Mungu. Yaani ni adui wa haki, ni adui wa mafanikio. Na uadui Ni roho ambayo ipendi mafanikio, ni roho ambayo ipendi watu kuendelea vizuri. Adui akiingia, biashara itaharibika, kazi itaharibika, madeni itaingia, watu watangojeka, watu watahangaika. Kutakuwa na machozi mingi wakati adui anaingia. Wezi huiba usiku, wachawi huroga usiku, walevi hukunywa usiku. Watu hufanya ibada za kishetani usiku. Watu waliishi vizuri miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 7, miaka 10, miaka 20. Adui alipoingia wakatengana, wakaachana. Watoto walisoma vizuri, wakasoma vizuri, wakasoma vizuri. Vile walimaliza high school, adui akaingia, wakaanza kukunywa pombe na madawa za kujidunga chakari. Zephaniah chapter 3 verse 15 to 19. Zephaniah chapter 3 verses 15 to 19. Nasikia niimbe kaimbo kamoja. Sasa nataka ukuwe ready. Wale mnakaa mbali huko, sijui kama tuko pamoja. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nina shukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini
Imba vizuri, lakini naingia online.
Bwana,
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini
Bwana, bali ninashukuru.
Tuseme nini Yahweh, niseme nini Bwana, niseme nini Oh,
Bwana, bali ninashukuru.
tuseme nini Baba, niseme nini
Bwana, niseme nini Bwana, bali
ninashukuru. Soma Zephania chapter 3 verse 15 to 19. Nasema nini?
Bwana ameziondoa hukumu zako.
Bwana
Ameziondoa.
Ameziondoa hukumu zako.
Amemtupa nje adui yako,
Amemtupa nje adui yako,
mfalme wa Israeli.
Mfalme wa Israeli.
Naam. Yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa,
Katika siku ile sasa tutaambiwa aje sisi?
Usiogope, ee Sayuni.
Usiongope, Sayuni. Yaani Novemba usiongope, Disemba usiongope, wala Januari usiongope, maana Bwana yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Mikono yako isilegee.
Na usilegee kufanya kazi, na usilegee kuanza kile unataka kuanza. Twende.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu. Atakutuliza katika upendo wake. Atakufurahia kwa kuimba. Nitawakusanya wanaokusikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake Fedheha kwako. Tazama, wakati huo nitawapitiliza watu wote wanaokutesa,
Nitawapatiliza watu wote wanaokutesa.
nami nitaponya yeye achechemeaye,
Yule ambaye ako down, yule ambaye anasikia ako chini, yule ambaye moyo wako umevunjika, yule ambaye anasikia sasa hawezi, ataponywa roho yake sasa apate nguvu.
nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa,
Na yule aliyefukuzwa kazini atarudi. Na yule ambaye aliacha biashara atarudi. Na yule ambaye alinyima contract atarudi. Na yule ambaye alibaki peke yake sasa Mungu atamsaidia. Twende
nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote.
mpaka 19 yafika. Naona sasa hiyo maandiko vile inaongea vizuri. Furahi na kushangilia, maana Bwana Mungu amemtupa adui yako. Hizi vitu haziwezi kuja katika maisha tungali tukiwa tuko na adui. Hizi pesa haziwezi kuja tungali tukiwa na adui. Hatuwezi tukajenga na hatuwezi tukafanya chochote na hatuwezi tukasurvive na amani tungali tukiwa na adui. Yeye wakauliza mfalme, amani gani? Mama yako akiwa mchana. Amani itatoka wapi? Tulisoma hapo. 2 Kings chapter 2 verse 19 tulisoma. 2 Kings chapter 22 verse 9. Tulisoma hiyo maandiko hiyo Sunday nyingine huko. Amani itatokea wapi? Basi kama tuko na adui, kama kule nyumbani tumezingirwa na maadui, kazini tumezingirwa na maadui, wengine ni wa kiroho, wanatuchunguza katika mambo yao ya kiroho, basi tutawezaje kupata zile vitu ambavyo tunahitaji? Ili upate gari, ili uweze kuhama mahali pazuri, ili ufanikiwe, ili wallet yako ikae na pesa, mpaka adui umshinde. Adui uje kushika kile ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha, kinaweza kikakufikisha mahali fulani. Kama wataona mtoto anachukuanga namba nzuri, wanakuja wanaiba hiyo somo ambayo anachukua vizuri, basi anakuwa zero. Kama wataona uko na afya nzuri, watakuja kuleta magonjwa. Hata nimeona rais mstaafu akasema nimewachia maadui zangu Mungu. Naye ndiye president ako na pesa. Wewe ni nani? Si ni kweli? Adui huja kudestroy amani. Yaani naomba Novemba ya kwamba iwe ni Novemba ya kukumbuka ya kwamba mwaka huu Novemba nilikumbukanga, ndio Mungu alijibu na moto kwa maadui zangu. Ndio Mungu tulisoma, Mungu alinipatia maandiko hapo. Tani kidogo ende 123 kitabu cha Psalms. Tulikuwa hapo asubuhi, Mungu alinipea hiyo neno, ilikuwa ni prophetic. Psalms 123 iko na mistari 4 peke yake hiyo chapter. Adui uje kuiba na kuua na kudestroy. Uje yani ni mnyang'anyi, ni adui ambaye anaotea mlangoni. Ni kitu ambao kinaotea, kinamezea mali yako mate, kinamezea uhai wako mate. Wakati adui anaingia katika familia, watu wataanza kukaa maisha mengine ya umaskini na kuhangaika. Saa hii utakaa vizuri na mzee, wacha adui akuje, ndio utajua. Mambo itaharibika pale, itavurugana pale. Inasema nini? 123 verses 1 to 4.
Nimekuinulia macho yangu,
Nimekuinulia macho yangu
wewe uketie mbinguni,
wewe uketie mbinguni.
kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu, hata atakapoturehemu.
Hapa hata atakapoturehemu aje?
Uturehemu, e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau.
Uturehemu e Bwana. Ili Bwana akurehemu. Mungu kukurehemu ni nini? Ni kukurehemu kwa sababu umeshiba dharau kwa maadui. Umeshiba dharau kwa wale ambao wanakuchukia. Ili Mungu kukurehemu ni nini? Sasa vile maandiko yanaongea. Maana Mungu tumekuinulia macho yangu uturehemu. Si ati ataturehemu kwa sababu sisi ni wagonjwa. Si ati aturehemu kwa sababu ati nini? Aturehemu kwa sababu tumeshiba dharau kwa wale ambao wanatuchukia. Soma sikia maandiko vizuri yanasema.
Nafsi zetu zimeshiba mzaha,
Unaona?
Twende kabisa.
Wa wenye raha.
Kwa wenye raha.
Na dharau ya wenye kiburi.
Na dharau ya wenye kiburi. Wewe unaona aje hiyo? Wewe unafikiria utaenda kuface mtu mwambie Yesu ni Bwana wakati yeye mwenyewe ako na uwezo kupita kuliko. Utaenda uface mtu umwambie Yesu anaweza. Wakati unaishi kwa mabanda. Haiwezekani. Hata kule vile nchi, watambue Mungu wako. Lazima waone Mungu ya kweli na kweli huyo anakuanga na Mungu. Kushinda adui, yani ili umshinde mpaka ukue umuinulie Bwana mikono na inue mikono kwa Mungu vizuri na umtegemee Mungu vizuri, atawatandika viboko kwa jina la Yesu Kristo. Imefika 4 hiyo. Ili Mungu aturehemu. Ili tuinue Mungu aturehemu. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema nimekuinulia Mungu mikono, nimeinua mikono yangu juu kwako. Maana nimeshiba dharau kwenye mzaha na wenye raha. Mpaka mtu anajua umeokoka vizuri, umejazwa Roho Mtakatifu, anakuambia twende nikakununulie nyama, kumbe ni kwa kilabu. Yaani anadharau tu wokovu wako tu. Anakuita tu twende tu, twende tu, twende. Twende tukakunywa soda. Anakuingiza kwa kilabu ndani kaka. Na anajua tu umeokoka yani. Yaani hiyo tunaitwa tumeshiba dharau. Na inabidi saa zingine uende maana tumbo haina chakula. Na inafikanga kwa kingine mpaka unapata umeokoka na ni aibu sana mpaka unaenda kubeg chakula ama kukopa pesa kwa yule mtu ambaye alidharau Mungu wako. Hiyo never. Pia mwenzako haiwezekani. Ama unapata umegonjeka alafu adui anakuja kukutazama kwa kile kitanda. Mimi nasema wale nyumbani kule wazazi wetu, wale maadui wanapiga wazazi vita, ujue ni maadui zako pia. Maana watapiga wazazi vita kupitia watoto. Adui yako na macho ya kiroho, anaweza akaona. Wako na waganga wao na wengine ni wachawi. Na itakuwa ni delay, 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 delay. Mimi natabiri Novemba tarehe 3 ya kwamba 24 hour huyo adui asiokoke upanga wa Mungu, asiokoke ghadhabu ya Mungu, asiokoke upanga wa Mungu.
Amen.
Maana wamedharau Mungu aliye hai, wamekudharau. Uliposema umeokoka wasema ni ujinga. Uliposema ya kwamba umeokoka na umeacha dhambi wakasema ni ujinga. Na kuambia Mungu ararue mahali walipo, shimo waliokuchimbia waingie wenyewe, madeni waliokuwekea waingie wenyewe, chochote walipanga kiwarudia wenyewe.
Amen. Amen.
Na kuambia tuko Novemba tarehe 3, 24 hour miracle kwa maadui zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Ai. Twende kwa Walawi sasa. Hii ilikuwa ni ibada ya Thursday. Walawi, Leviticus 26 1 to 13. Soma usikie 1 to 13 sasa. Ya vindu na tatu na msale. Akamwambia bao tena kwa meno na soda. Ngoja tu. Na tukakuwa hai type of tulikuwa tumekaa kule. Wapi kaloloso? Mekala ku. Haikuwa imani yote pia go kwenda kabisa. Inasema nini?
Msijifanye sanamu yoyote,
Sikiza, ili tushinde adui sasa. Msijifanyie sanamu yeyote. Msiende kuabudu Lucifer. Twende kabisa.
wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga,
Wala msiweke kitu ati inakaa hivi imefunikwa hivi ati mnakiabudu. No. Twende.
wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Wala mnara. Twende kabisa.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu.
Zishikeni sabato zangu,
Ukai wa chuma, shikeni sabato na wanaona watu washiki sabato. Nenzangule sia wa chuma.
na
Zangule. Watu washiki sabato, sabato ni siku ya Sunday. Watu washiki sabato. Katika sheria zile Mungu ameandika, moja ni ya kushika sabato. Soma Isaya 58, tutasoma ukienda nyumbani ya kwamba Isaya 58. Ndio maana nasema kama siku ya sabato na siku ya kuabudu, siku ya utakatifu, utaichukua siku special bila kufanya mambo yako na kufanya njia zako. Yeah? Ndipo utaita naye Mungu ataitika. Twende vizuri, twende kabisa.
zishikeni sabato zangu Na kupastahili patakatifu pangu.
Ehe.
Mimi ndimi Bwana.
Sasa tuko katika madhabahu na tumekuja katika ibada ambayo ni ibada ya kwanza ya mwezi wa Novemba. Tulikuwa tumemaliza mwezi moja tufike Disemba na tuvuke mwaka mwingine. Sasa tumekuja katika madhabahu. Mimi nataka mtu anipee masikio yake na tuongee vizuri. Vile niko serious, kuwa serious kiroho hivyo. Ukishashinda huyu adui, ndipo utapata pesa, ndipo biashara itanawiri, ndipo utaendelea vizuri. Usiposhinda huyu adui, wewe tarajia kudhoofika. Maana hatuwezi tukavuka mwaka na watu hatuwezi. Sasa leo unapigana ile mchawi kutoka Januari mpaka Disemba. Unapigana na yeye mpaka wa leo. Ati tuvuke 2025. Maana najua kwa neema ya Mungu tutavuka tu. Ati sasa ukivuka, unavukanga na yeye tu. Mimi nakwambia nitaweka kinara na ukuta wa moto. Hakuna mtu ambaye atavuka na mchawi 25.
Amen.
Atabaki huko na abaki huko na hata ikuona tena.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeah. Ati wekela ukila na ziona maitha. Ukivuka mwaka tunavukanga na maadui tu. Ukivuka mwaka mko na wao. Enough is enough. Nasema nini? Wacha ibada hii tumalizane na wao kwa jina la Yesu Kristo. Communication zao ziishe, hata vioo zao zitapasuka, machupa zitapasuka, maagano itavunjika.
Amen. Amen.
Kupitia damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja atakuwa free.
Amen.
Hatuwezi kukaa na maadui. Yeah. Ukivuka tu unavuka mwaka unavuka nao. Nini nakwambia 2025? Yule mchawi tunakamatanga hapa kuna guru hatu mkamata tena. Yes. Ukiingia mwaka mwingine ndio hao. Ukivuka mwaka mwingine ndio hao tu. Yaani miaka miaka na miaka mmeshinda mtukifuatana. Yesu ako hai na Yesu hayuko hapa, ako mbinguni. Tumebaki na roho wake hapa. Nitatumia mamlaka na uwezo, watagongwa vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Rudi kwa Zefania huko. Rudi kwa Walawi. Rudi kwa Walawi. Eh? Walawi ndio Leviticus.
Wapo.
Tuko hapo. Twende.
Kama mkienda katika amri zangu.
Kama mkienda katika amri zangu.
Na kuyashika maagizo yangu.
Na kushika maagizo yangu.
Na kuyafanya.
Na kuyafanya.
Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake.
Unasikia hiyo? Eh? Nasema aje? Sio ndio umeokoka, si ni kweli? Sio ndio uko na Mungu. Eh? Eh? Atanyesha mvua ya baraka kwako. Eh? Kwako kutakuwa na matunda. Kiingia kwako kuna juice za kila aina. Nachagua inataka gani? Eh? Kuna champagne huko, yani kuna afya, kuna ingine Del Monte. Zimejaa huko na matunda ya kila aina. Hiyo ndio naongea mvua yako ikinyesha. Kuna ile mvua inanyeshanga kwa mtu binafsi. Wachana na hii ya watu wote. Kuna mvua ya mtu binafsi inanyeshanga mvua ya mtu binafsi. Yaani kumbe wewe mvua ya neema ilikunyeshea. Tukiingia kwako kuna hizo vitu zinapatikana kule mashambani. Kuna matunda, kuna kila kitu hapo. Na kuna fridge hapo ya kuzifanya zikuwe fresh. Twende.
Na nchi itazaa maongeo yake. Na miti ya mashamba itazaa matunda yake.
Twende kabisa.
Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu.
Hai, twende kabisa.
Na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu.
Hakuna kazi kudhoofika, biashara itaendelea vizuri, itazaa ingine. Unajua hii inamaanisha aje? Kufanya nini? Yaani biashara itaendelea tena, utaendelea. Hakuna biashara itakuja kuisha, itakuwa inaendelea endelea na kufungua zingine kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu atakupatia pesa, hata utakuwa unategemea hiyo biashara, utakuwa unapata pesa hiyo biashara una save. Natoa prophecy kwa mtu hapa.
Amen.
Hiyo biashara Mungu anakupatia pesa ambazo ni za kukulanga na kutumianga.
Amen.
Hizo unafanya biashara utakuwa una save.
Amen.
Unaweka kwa sababu ya biashara nyingine.
Amen.
Yaani nasema aje, Mungu afungue njia saba kwa kila mtu.
Jesus.
Pande hii na pande hii na pande hii.
Amen.
Tukivuka kule mwaka mwingine tuvuke tukua milionea.
Amen. Amen.
Endelea.
Nanyi mtakula chakula chenyu na kushiba.
Ehe.
Na kuketi katika nchi yenu salama.
Hai. Ehe.
Nami nitawapa amani katika nchi.
Ehe.
Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu.
Ngapela pau. Wala mtalala na hakuna atakayewatia hofu. Ati nyoka imetumwa. We uingie kwa nani? Ati walienda kwa mganga Msambweni. Ati sasa nimelala, wanibebe kama nimelala. Utalala. Hapo ndio sasa kuna ulinzi na kuna mamlaka na uwezo na faida ya kuokoka, Bwana Kamau. Hiyo sasa ndio faida ya kuokoka.
Wengine waache chura tu ipite kwa kitanda tu, ama wasikie kitanda imegongwa koko koko. Juu hawana Mungu watatoroka hiyo nyumba na waende. Juu hawana Kristo basi hawatakuwa na nini? Mmoja mwanzo watakuja. Na kuna dustbin hapo. Kwa jina la Yesu, amen. Hivyo. Hiyo ndio faida ya kukaa na Yesu Kristo. Atakinga mali yako, utalala maveli. Hakuna atakaye kutia hofu usiku. Magonjwa ya usiku hata ikikuja itakutia hofu. Adui wa usiku akija hatakutia hofu. Twende.
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu. Wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Twende.
Nanyi nitawafukuza adui zenu.
Nami nitafukuza adui zenu.
Nao wataanguka mbele zenu kwa upanga.
Nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Twende.
Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100. Amen.
Unasikia vile naongea? Watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100.
Amen.
Sasa tuunganika hapa wewe na mimi tufikisha 5. Wale watu wa nyumbani hata hawawezi fika 100.
Amen.
Watu watano wa kwenu. Leo tuko wengi. Na sisi tutafanya aje leo? Unajua tuko wengi. Yeah? Wachana na watu 20. Watu watano hivi tu watafukuza watu 100. Twende.
Na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000.
Hai. Yaani watu watano watafukuza 10,000 demons.
Yes.
Watafukuza wachawi na waganga. Watu tu only watano tu. Hapo unasikiaje hiyo? Tuunganike tu kama kwa boma nyinyi mmefika watano. Hata kama ni karoto, mnashikana mikono, mnaangusha watu 100. Mnaua demons 100, manyoka 100. Kama mtashika sheria na kama mtaweza kubeba sabato kuwa ni siku nzuri. Twende.
Na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Twende.
Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi.
Na kuwapa uzazi mwingi, hakuna utasa. Na kuwapa uzazi ambao unataka. Twende.
Na kuwaongeza. Nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi.
Total confusion.
Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi.
Sasa watakuwa wakitoa nikishamaliza kuhubiri ama kabla sijahubiri. Maana wanaleta confusion. Hiyo waya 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 hiyo hiyo. Ati nasema hiyo ni verse ngapi?
Verse 10.
Nasema nini?
Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi.
Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioweka siku mingi. Yaani nilihubiri hapo on Thursday. Hii inamaanisha nini? Akiba uliyoweka siku mingi, ni ile pesa ambao ukiwa ujanani, ukiwa na nguvu uliweka, ndio utakuja kukula miaka ambayo inakuja. Ile akiba ndio naona sasa niliongea hapa kwamba serikali inawekeanga mtu pesa za uzeeni. Ili usifungue watu. Inawekeanga watu pesa za ukingojeka. Unachukua ile kadi ya kufanya nini? Ya kulipanga hospitali. Sasa Mungu anasema aje? Siku hizo ambazo zinakuja, siku ambao ziko, utaweka akiba ya zamani ukule, na uelewe ya kwamba kuweka akiba, huwezi weka akiba kama huna kazi. So inamaanisha aje? Inamaanisha utakuwa na kazi, utakuwa na biashara ambayo itakuwezesha kuweka akiba miaka ambayo inakuja. Maliza.
Tena hayo ya zamani.
Tena haya ya zamani Mtayatoa.
mtatoa. Ili myaweke yaliyo mapya.
Tena zile nyumba mzee mlijenganga mkiwa vijana, mnazibomoa, mweke nyumba za kisasa. Mweke biashara za kisasa, mpate currency za kisasa. Yale yaliyo ya zamani mnayatoa. Mtu anaelewa na maandiko vile naongea?
Amen.
Yale ya kitambo inatolewa. Maadui wa kupigana na akiba ya kesho, akiba ya ile ambayo Mungu ametuwekea, wang'olewe leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maadui wa kupigana destiny yetu wang'olewe leo waende kuzimu.
Amen.
Unaona hapo unaweka pesa, unaweka pesa za 100,000. Unasikia kiungonjwa pa! Unasikia mama amefura roho. Ati kidney sijui iko na shimo. Hii na si shimo iko hapo. Wana monitor zile pesa ziko kwa account ndio uweze utoe. Utumie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eh? Tena mtatoa yale ya zamani, ingine mpya. Eh? Ingine ambayo itawafurahisha ili ukule siku za uzeeni. Mungu pia ako na maarifa, mjue hivyo. Mungu ako na wisdom. Eh? Mungu hataki ati ukipata pesa utumie vibaya. Unaona vile anasema? Anasema uweke akiba kwa sababu ya siku zinakuja. Siku ambayo utakuwa hauna nguvu. Eh? Yaani uweke akiba ili mambo ikue sawa, ili ubarikiwe, ili uzeeke vizuri bila confusion yoyote. Soma.
Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia.
Wala roho yangu haitawachukia.
Nami nitakwenda kati yenu. Nami nitakuwa Mungu wenu.
Nami nitakuwa Mungu wenu.
Nami nitakuwa watu wangu. Nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya konga lenu, nitawaendesha mwende sawasawa.
Naonaje hiyo? Nami nimeivunja nira yenu na mapepo yote inayosumbua, mwende salama.
Amen.
Vita ni nyingi, confusion ni mingi, lakini pale mwisho lazima tutashinda. Pale mwisho lazima tuone Mungu akitenda makuu. Mungu akusaidie uregeshewe kilicho chako, kilichoibiwa na adui. Wacha Mungu aregeshe ibada hii. Wacha tumalizane na watu. Vile neno la Mungu limesema, mtu tu aconnect na word, aconnect na Roho Mtakatifu. Yeah? Ukuja hapo ukishuhudia, ukisema ya kwamba we, nimeona Mungu. Ni haki mbele za Mungu. Kila mtu akule, aishi vizuri, apate pesa na akae maisha mazuri. Wokovu si kudharauliwa. Psalms imetufundisha vizuri ya kwamba tumeshiba dharau. Eh? Kwa sababu ya wenye mzaha. Wao sio na watu wengine wanakuja kukuchokea tu, wanakufanyia mzaha. Eh? Na huko anajua kwamba huna uwezo, lakini wanakufanyia tu mzaha mzaha tu. Maana anasema tumeshiba mzaha, tumeshiba dharau. Wangapi wameshiba dharau jameni kwa maadui? Eh? Mimi ningeomba tu Mungu aangushe tu. Hakuna kuwapea chance. Eh? Kama unaonaje hiyo wewe? Ama hutaki hiyo? Wewe unataka hiyo? Eh? Umechoka?
Kabisa.
Mabra nimechoka. Mavezi imechoka. Na maadui. Yuto kama madha ngumi. Tukota tu mafire. Mavezi ametoka mpaka anatumianga ngumi. Akiona Mungu ni kama Mungu amechelewa kidogo. Anaenda hapo akiwa Tyson. Twa twa. Hiyo ndio ile ndio hiyo kabisa. Philip ako wapi asikie hii? Anapendanga hiyo sana. Sasa Mungu atapumzisha mikono yako sasa. Wacha Mungu adeal na wewe mwenyewe. Si ni kweli? Eh? Na niliombea ile mpango. Niliombea nikiwa kesha. Eh? Kuna dalili? Uliziona? Si ungoje. Niliombea nikiwa mkesha Friday. Sasa nitapigia bank. Niwaambie in case of muone pesa fulani, msifunge account yangu. Niwapatie notice mapema. Na basi kuna siku ulipea ngapi? Ulipea bank notice. Nakumbuka kweli kweli? Eh? Ukwambie in case of, eh? Usikie account imehang. Usikie account imehang. Eh? We. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukwate pesa mpaka uposa posa nini? Yaani kuposa posa ni kufanya nini kikaa Kiswahili? Kuposa posa. Kivuvu. Ti kivuvu. Yaani upate pesa mpaka uchanganyikiwe kabisa yani. Eh? Mpaka upigiwe simu na bank kuja tupatie details ya hii na hii na hii. Inafanyika nini? Eh? Mimi naambia ati nilikuwa mchawi na nikabarikiwa na hii. Acha mambo yako. Nauliza nini wewe? Niliangusha adui mchawi. Eh? Zingine zitoke mpaka ng'ambo, si ni kweli?
Yaani si Mungu atufurahishe ama vipi? Mungu atufurahishe. Atupatie kile ambacho tunataka. Hii Novemba hii tumalizane na maadui kabisa kabisa yani. Kifika amesema yeye amechoka. Tukivuka mwaka unavukanga naye ndio huyu sambamba. Hakuachi. Akui kuniletea tangwa. Ndio nashikaka ng'ombe hivi na yachi. Ile mdudu na anakulanga punda. Anakushikilia hivi tu. Ukivuka unavuka na yeye. Ukienda kwa ofisi mko naye sambamba. Anajua mahali unaenda. Anachokora huko anaharibu. Anachunguza chunguza biashara imefika wapi. Ukilala nakuja kupanda mairisi huko. Yaani mko sambamba hivi na yeye. Kule nyumbani hawapei watu amani. Ni simu unapigwa simu zingine huko, yani si nzuri. Kulifanyika, kulienda hii, walisema. Hizo ripoti leo tunakomesha leo, hutasikia tena hizo ripoti. Tunakomesha zote leo. Ili Mungu atubariki. Turithi baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tumalizie na Wathesalonike. Hiyo nilipost. Wathesalonike. Second Thessalonians chapter 1 verse 5 to 6. Mstari mbili tu. Wathesalonike wa pili chapter 1 verse 5 to 6. Nasema nini? Soma.
Ndiyo ishara hasa ya hukumu.
Ndio?
Ndiyo ishara hasa
Ndiyo ishara hasa ya Sasa tumerudi New Testament.
ya hukumu.
Ndiyo ishara hasa ya hukumu
iliyo haki ya Mungu.
Iliyo haki ya Mungu.
Ili mhesabiwe kuwa mwastahili. Second Thessalonians chapter 5 verse 6.
Chapter 1 verse
Chapter 1, 5 to 6. Acha nianze. Ndiyo ishara hasa ya hukumu.
Ndiyo ishara hasa ya hukumu. Sikia hii sasa.
Iliyo haki ya Mungu.
Iliyo haki ya Mungu.
Ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa.
Sikiza, tunateswa kwa sababu ya vitu za Mungu. Ndio sasa, hawa watoto hizi vitu watakuwa wanapewa tu. Nikihubiri hii haiwezekani, itakuwa inaleta shida hii. Nikihubiri, itawezekana. Ikipatikana nikihubiri watakuwa wanangojea mpaka nimalize. Si ni kweli? Maana inaleta confusion. Watu li. Hii ndio ishara ya haki haswa, ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Irudie tena.
Ndiyo ishara hasa ya hukumu.
Ya hukumu.
Iliyo haki ya Mungu.
Unaona hiyo? Iliyo haki ya Mungu.
Ili mhesabiwe kuwa mwastahili.
Ili mhesabiwe kuwa mwastahili.
Kuingia ufalme wa Mungu.
Nĩ kenda ũlike ĩtunĩ, bwana mzee, inasema nini?
Ambao kwa ajili yake mnateswa.
Kwa sababu ya hiyo tunateswa, ili tusipate vitu za ufalme. Saa hii hatujaenda mbinguni bado tuko hapa, si kweli? Ili tusipate vitu za ufalme, tusipate pesa za ufalme. Ndio maana tunateswa. Twende.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Ehe. Ha. Shangilia Bwana kwa makofi jameni. Sasa kuna mtu sasa atasikia vibaya akirusha fire? Eh? Kuna mtu atasikia vibaya akitoa dedication?
No.
Ukiwaandika majina, kuna vile utasikia vibaya? Eh? Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watutesao. Ndio maandiko yanasema wapeni maadui zenu. Lakini ni maadui gani walikuwa na maadui? Maadui ni wengi. Kuna types nyingi sana za maadui. Hujui ni wagani ambao walikuwa wanawaambiwa hivyo. Lakini kitabu inasema vizuri, ni haki ili tuingie ufalme wa mbinguni, ili tupate vitu za ufalme, ili tuishi vizuri, ili tuishi na amani. Na wendi hapa mwingine anataka kuja kutuchunguza hapa. Mimi nimwambie, bwana, tuishi kwa sawa hiyo. Hata kufanya nini? Kaa chini sasa.